Unajua bwana,
Yaani kama leo udevu unaenda kukunwa.
msemaji wa Dar es Salaam Young Africans ni Ali Kamwe. Mimi ni mdogo wangu, rafiki yangu, tunawasiliana, tunakaa, tunacheka, tunazungumza. Kwa sababu unajua ninachoamini football sio uadui. Football Simba na Yanga ni watani. Lakini leo kama utaifungua nafsi ya Ali Shabani Kamwe, nafsi yako ukaifungua, inakiri kujua Simba ni majanti katika soka barani Afrika. Na ukitaka kujua, nina ushahidi mambo 10 ya Ali Kamwe kabla Ali Kamwe huyu hajawa Ali Kamwe yule. Maana kuna Ali Kamwe wawili unajua. Kuna Ali Kamwe ambaye anatafuta riziki na msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Na kuna Ali Kamwe ambaye namjua mimi mambo 10 ya Ali Kamwe yenye taaluma. Ndani ya nafsi yake anajua kwamba Simba ni majanti wa football katika bara la Afrika. Anajua Simba ni klabu bora katika klabu bora barani Afrika. Ali anajua Simba kuteuliwa ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika si kwa sababu ya bahati mbaya, kwa sababu ya experience na uwezo mkubwa wa Simba Sports. Leo watu wa Yanga watazungumzia swala la utani, lakini ndani ya nafsi yao wanajua kwamba Simba amekwenda kuheshimisha taifa. Na leo Robertinho amekwenda kutoa somo la Gamondi kwa sababu Al Ahly na Yanga wako kundi moja katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Angalie namna ambavyo game plan unapokwenda kucheza na watu ambao wamemachua katika football ya Afrika.
Kwa hiyo useme kwamba kuna somo ambalo limemfikia Gamondi.
Amesoma Gamondi na akaenda kichwa kichwa kule atachukua 7 8. Sisi tuliwahi kwenda kichwa kichwa tukachukua 5 kule na Uchebe. Kwa hiyo watu wa kusema katika Yanga wataendelea kusema kwa sababu Yanga ni watani zetu, wataendelea kutucharura. Akina Haji Manara wataongea, kama yule bwana mdogo ndugu yangu mwalimu ataongea, Jimmy Kindoki ambaye kavamia mpira juzi tu ataongea, lakini this is Simba, this is the big brand, the big team Simba.
Kwa nakwambia haya sasa mmetoka, sasa tuje tukutane tarehe 5 mwezi wa 11 Benjamin William Mkapa kwenye dabi ya Kariakoo. Nakwambia shatoka, turudi hapa tukutane tuonyeshane sasa nani mbabe.
Viko vitu vya kufikiria, lakini sio kufikiria mechi na Yanga. Hatuwezi kukaa kufikiria na mechi na Yanga. Leo kama tutakaa tutafikiria sana mechi ya Yanga, tunapokwenda kukutana na Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, tunaenda kukutana labda na Belouizdad huko, utafikiriaje brother? Ukae ufikirie Yanga. Yanga goli nini kae mimi, fullback ya kulia kae mzee wangu Mangungu, fullback ya kushoto kae Salumu Abdalla, katikati pale tumwekea Hamza Johari kwa sababu ana mwili anamaliza, sentafu Swedi Mkwabi hawatufungi.
Kisugu zalau.
Haki ya Mungu nakwambia hawatufungi. Hawatufungi. Sita hapa na Nguluma Mla Mngambi.
Ona jana Faisali mwenyewe shughuli.
Winga huko anachukua Hussein.
Ona jana kichwa mkutaza pale kwa Mkapa.
Kaka, sitaki kuzungumza sana. Sitaki kuzungumza sana.
Azam anakusumbuaga, Azam anakusumbuaga.
Hii sitaki kuzungumzia mambo ya kifamilia. Yanga wanapokutana na Azam ni watu wa kifamilia, ni watu ambao wameingia umoja, wamekubaliana. Azam Football Club, Singida Fountain Gate, Dar es Salaam Young Africans. Sio wamekubaliana, wamekaa wasemaji wao, wanakubaliana leo afungwe nani, kesho afungwe nani. Siwezi kuzungumzia. Kikubwa tuzungumzie majanti katika football ya bara la Afrika. Leo Afrika imejua namna ambavyo performance ya Simba tulionyesha katika kiwanja cha Al Nassr. Ninachokiamini hata wale ambao tunapangwa nao mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, maana yake unaenda kuizungumzia Wydad, unakwenda kuizungumzia wale Jwaneng Galaxy, unakwenda kuzungumzia wa Ivory Coast wale nani wale ASEC Mimosas.
Sasa
Sasa hizi vichwa vinawaka moto, pressure zimepanda.
Simba hii.
Leo kama unakwenda kumwangalia bingwa wa Afrika anakwenda kupata tabu katika uwanja wa Al Nassr, unakwenda kufikiria nini watu wao utakapokutana nao katika kiwanja chako?
Wanakusema kwamba Wydad atakuwa anaogopa kuona hii shughuli.
Brother, Wydad ndio mtu wa kwanza uwanja wa Mfalme wa tano kulia.
Naingiaje kwa
Kwa hiyo niseme tu, nichukue nafasi niwapongeze viongozi wa Simba. Mara nyingine Salum Abdallah again, naamini amefanya kazi kubwa. Nimpongeze mwenyekiti wa klabu yetu Mzee Murtaza Mangungu, napongeze kuu nzima ya klabu ya Simba. Nitaje ndugu zangu Hamza Johari, mtaje akina Dr. Muba, akina Masudi, Samasudi SP, lakini ndugu yangu security guard Gwaruma amefanya kazi kubwa. Aliniahidi na kwenda Misri kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwatoa Al Ahly. Niseme tu ukweli, ahadi yake ilikuwa inakwenda kutimia, lakini kanuni imetuondosha katika mashindano.
Bwana, tumalizie hii. Tajiri Mohamed Dewji alitoa ahadi inaelezwa milioni 30 kama Simba akimtoa Al Ahly. Bwana, Simba hajafanikiwa kumtoa Al Ahly, lakini amepambana kwelikweli.
Katika zile milioni 30 labda una chochote cha kumwambia tajiri, kwa sababu hajatolewa kizembe sana. Vipi?
Mohamed Dewji ni rais wa heshima wa klabu yetu ya Simba Sports. Ni mtu mwelewa sana na naamini kwamba alikuwa Misri kwenda kuwa support vijana wake. Yeye ameweka hadi milioni 30 na pesa nyingine. Lakini naamini performance walioonyesha klabu ya Simba, wachezaji wetu, namna ambao walivyotoka jasho na damu, naamini kuna jambo atawafanyia wachezaji wetu. Bado naamini kwamba amekwenda kutuheshimisha sana katika uwanja wa Nasser. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumwombea mwekezaji wetu. Mimi naamini kwangu mchango wake umekuwa mkubwa sana, hususan katika soka la Tanzania, katika klabu yetu ya Simba Sports na bara la Afrika kwa ujumla. Na naamini katika kile ambacho aliahidi, basi anaweza kufuta jasho vijana, kwa sababu kwangu alifanya kazi kubwa, pia amefanya kazi nzuri.
Wana Simba mmeridhika?
Kwangu mimi binafsi nimeridhika, lakini wale ambao wataalam, madereva wa daladala, madereva wa bodaboda, makonda, mafundi wash, ruksa kila mtu kuzungumza la kwake.
Wanakumaindi uko sema hivyo?
Lakini ukweli utabaki pale pale, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Wanakumaindi ukawaambia hivyo?
Ndani ya miaka 10 iliyopita hakuna mwalimu bora Simba Sports kama mwalimu Robertinho. Huo ndio ukweli. Umetaka ndio hivyo, hukutaka ndio hivyo. Wewe kama utakataa utakuwa na sababu zako tu. Mimi nakwenda kwa data. Nimesema Simba ndo mwalimu wa kwanza katika taifa la Misri kwenda kupata goli ndani ya dakika 90. Robertinho. Robertinho ndo mwalimu wa kwanza tunakwenda experience Tunisia dhidi ya Wydad ya Tunisia. Si ndio? Ndio mwalimu pekee katika uwanja wa Tunisia na nani mfalme wa tano anapeleka vilio, dua na sala zinafanywa pale kama kanisani na msikitini. Mwalimu Robertinho. Na naamini Robertinho ataipeleka Simba ambako tunatarajia kufika. Big up sana mwalimu Robertinho. Kazi nzuri, na ukiniuliza leo man of the match ni kwake mwalimu Robertinho.
Tinyo boy.
Ni master plan brother. Hajawahi kufeli kwenye sababu.
Objective.
Mpira wa mipangilio.
Bwana, ni story hizo umetoka kupiga na brother Kisugu baada ya mchezo kumalizika, na Simba wameonyesha wanaume kwelikweli ugenini baada ya kutolewa kwa nakwambia kwa kanuni, baada ya sare ya mabao 2-2 katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pia imejirejea hivyo pale Misri sare ya 1-1, Simba wanatoka kwa aggregate. Bro Kisugu, shukran. Bwana, chuma hiki mbona kinalia?
Asante. Fa. Mwambie timu yetu tumefanyaje?
Simba Yanga.
Simba.
Wewe Simba damu. Wewe ufuta kwa baba.
Bwana, mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana Battle TV na Nyundo TV. Mmefanya kazi kubwa. Kwanza nani kakuelekezeni nyumbani hapa? Kwa sababu ghafla wazee mpira unaisha, mpira umeangalia wapi nyinyi? Maana sekunde tu mpira unaisha na nyinyi mmevamia.
Tulikuwa tunachungulia dirishani.
Lakini niwaambie tu, niwaambie Battle TV na Nyundo TV, fanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Chukua nafasi hii, nendeni mkaambie watu wa Simba. Mpira ni taaluma. Mpira ni science. Tufike mahala tuwaheshimu wenye taaluma yao. Na mimi kila mmoja ameona mwana Simba leo. Japokuwa hakuna mwana Simba ambaye aliridhika namna ambavyo tumetoka katika mashindano ya African Super League, lakini kila mmoja ameona namna ambavyo performance ya Simba na game plan ambayo mwalimu aliandaa. Mipango ya mwalimu ilikuwa mizuri kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini otherwise this is football. Kanuni zimewekwa kwa ajili kusimamia mpira wetu. Nakubali kwamba kanuni imefanya kazi kututoa aggregate ya goli ya 3-3. Lakini tufike mahala wa Tanzania tuheshimu taaluma. Endapo kama tuheshimu taaluma hatuwezi kujenga. Kazi yetu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, kuisupport Simba, Simba Sports. Haya maneno mengine tuachane nayo. Wenzetu watani wetu wa Dar es Salaam Young Africans wataongea mengi, lakini kama nilivyosema kwamba sisi na Yanga ni watani wa jadi, mambo ya kuchaulana yapo, lakini ndani ya mioyo yao wanajua kabisa uwezo wa Simba, namna ambavyo na performance ya Simba walionyesha katika jiji la Misri. Leo nilikutana na ndugu yangu kanitumia message, Ali Kamwe, ukitaka nionyeshe, ambia Simba anapigwa 4 brother.
Anakuambia Simba inapigwa nini?
Simba inapigwa 4. Nikamuuliza hali wewe, Simba hii au Simba nyingine? Akanambia hii brother Kisugu inapigwa goli ngapi? Message nikuonyesheni. Lakini mwambie tu ndugu yangu Ali Kamwe, kwanza nimtakie kazi yake nzuri, ni kijana ambaye mpambanaji, ameongeza kitu katika football yetu. Ni vijana ambao kwa kweli wameleta changamoto kwenye mpira, wanakuja kuboost katika mpira wetu ili kufika pale ambako tunaweza kufika. Lakini sisi Simba na Yanga, narudia tena, si maadui, ni watani.
Mimi jana nilikuwa katika mechi ya Yanga na Azam pale. Ndugu yangu God alimpokea vizuri, ndugu yangu Ali Yanga alimpokea vizuri, ndugu yangu White Yanga pale nilimpokea vizuri, ndugu yangu Shekedi pia akanipokea vizuri, pia akanipongeza. Lakini ndugu yangu Shamte pia akaonyesha ujasiri mkubwa, akanambia mzee wangu ingia pale, nikapata nafasi na mimi ya kuingia. Yote kwa yote, mambo ya utani hayataendelea kuwepo, lakini ndani ya mioyo yao wanajua Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii napongeza tena wachezaji, uongozi wa Simba, lakini za kipekee zende ndugu yangu kwa Saleh Majapa, najua alipambana, amekwenda Misri kwenda kuisupport timu yake. Otherwise this is football.
Makunduchi Villa.
Makunduchi Villa. Mzee wa Makunduchi Villa bwana alinipa ofa ya kwenda Misri. Ilinikwamisha tu kutokana na afya yangu sio nzuri, lakini mpongeze sana Bosi Mo kwa kazi kubwa, kazi nzuri anayofanya ndugu yangu Makunduchi Villa. Tunapatikana maeneo ya Kigamboni pale muda wote wakati wote, hususan weekend nimekuja kupumzika. Lakini pia kama mnahitaji vifaa vya pikipiki, karibuni sana mtaa wa Mafia na Nyamwezi, chini ya ndugu yangu bwana Abbas.
Tangazo hilo Kisugu. Kisugu tangazo hilo. Umelipia?
Lakini nawaeleza Watanzania vitu bora vinapatikana kwa Abbas Spare Part Motorcycle. Anapatikana maeneo ya Mafia pale Nyamwezi, opposite na jengo la Dar es Salaam Young Africans la zamani. Kwa hiyo tuwakaribishe, karibuni sana ndugu zangu wa mabodaboda, wale marafiki zangu wakuja kupata vifaa vya kisasa, vifaa bora, bei zetu reasonable. Pia tunafanya delivery.
Kuna Kisugu kapiga tangazo hapa hapa. Shukrani bro.
Asante sana, karibuni sana, na hapa ndio nyumbani na hii familia yetu. Lakini kwa bahati mbaya na bahati nzuri, mimi naishi katika maisha ya kudikteta. Ukiwa kwangu lazima uwe Simba Sports, ukiwa Yanga unahama.
Ukiwa Yanga
Si unaona bwana mdogo Simba, familia yangu yote, mtu wangu wa kwanza Simba, wa pili Simba, wa tatu Simba, wa nne Simba, wa tano Simba.
hamna hata mmoja ambaye yuko tofauti.
Ukitaka kufanya nje ya maamuzi ya kwangu, basi ukifikisha umri wa miaka 18 ndio ukafanya maamuzi kwa kwako. Ukiwa hapa lazima uwe Simba Sports. Na kijukuu changu Simba, inti ameondoka eh? This is Simba. Kwa hiyo karibuni sana Battle TV na Nyundo TV.
Bana shukrani. Bana ni story tumemaliza hivyo na Mwamba Kisugu. Asante.